Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Akiendelea na ziara yake barani Afrika, leo Papa Francis apokelewa na bendi ya kijeshi, viongozi wa siasa na wa kidini baada ya kutua nchini Uganda. Leo Wafaransa wameungana kwa pamoja kwa ajili ya misa maalum kufuatia mauaji ya zaidi ya watu 100 wiki mbili zilizopita.
Mwa jiji la London.
Waafrika wengi waishio ughaibuni sasa warudi nyumbani Afrika. Je, ni sababu zipi? Kaa nasi kujua zaidi. Na katika michezo, michuano ya CECAFA Zanzibar yaiadhibu Harambee Stars ya Kenya, huku Sudan Kusini nchi changa ikiendeleza matokeo ya kufana sana na kumaliza hatua ya makundi bila kupoteza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Leo kama alivyopokewa kwa mbwembwe nchini Kenya, Papa Francis aliagwa kwa heshima na taadhima alipokuwa akiondoka nchini humo baada ya kukamilisha ziara yake ya siku tatu, yani alipoondoka nchini Kenya. Papa aliwahutubia maelfu ya vijana waliokusanyika katika ukumbi wa michezo jijini Nairobi na kushauri hasa juu ya kupiga vita ufisadi na kutolewa nafasi sawa kwa vijana wa taifa hilo. Ansoi ametuandalia taarifa hii kuangazia shughuli ya mwisho ya Papa Francis nchini Kenya.
Mzunguko wake wa mwisho katika uwanja wa michezo wa Nairobi Kasarani. Maelfu wamejitokeza pengine wakiwa na hamu kubwa ya kumsikia Papa Francis akielezea ziara yake ya Kenya ameikuta vipi. Mandhari ilikuwa kama vile tamasha la wanamuziki lililopamba moto. Rais Kenyatta aliongoza sherehe hizo, lakini huyo papa ametambulika kwa kufuatilia siasa za dunia na hakusita kukemea serikali kwa shutuma nyingi za ufisadi na ukosefu wa usawa, jambo ambalo limewaacha viongozi wengi nchini Kenya wakiwa na tahayuri. Na sauti za vijana zilibainisha changamoto zinazoikabili Kenya na kuelezea matumaini yao.
Imekuwa furaha kubwa, niliingia hapa wakati saa 11 hivi na natoka saizi nikiwa mwingi wa furaha, nikijua kuwa katika vita dhidi ya ufisadi hatuko peke yetu, ako nasi.
Papa alizungumzia changamoto hizo wanazokumbana nao vijana na kisha akatoa wosia wake.
Como un signo contra el tribalismo.
Tushikane mikono sote.
Somos una nación.
Tusimame kukemea ukabila.
Todos somos una.
Sisi sote ni wa taifa moja.
All are a nation.
Wazee alisema wanaachiliwa sana, sio tu wale wadogo watoto, hata wazee. So huo ujumbe ulinipatia motisha sana, especially wakati najua tuko na wazee hata sisi ambao tunawajua na hatunanga hiyo shughuli sana ya kuangalia maslahi yao na haya yote.
Papa Francis amesifiwa kupiga vita ufisadi hadi huko Vatican. Vijana na watu maskini wamekuwa ajenda kubwa ya Papa katika kumalizia ziara yake ya Kenya. Na alipozuru mtaa wa mabanda wa Kangemi, alisikitishwa na ukweli uliojitokeza wa wachache walio na nyingi kuwazidi wengi ambao hawana.
Naam, na basi alipotoka nchini Kenya ameelekea tayari ameshatua nchini Uganda na amepokelewa na bendi ya jeshi nchini humo na viongozi wengine wa kidini katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Mbali na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, kiongozi wa Sudan Kusini Salva Kiir pia yupo nchini Uganda kukutana na kiongozi huyo wa dini. Na tukiwa basi katika masuala hayo hayo ya Papa akiwa barani Afrika, hasa Afrika Mashariki, jambo ambalo amelizungumzia kwa kina ni kutoshutumiana na vile vile kusameheana. Na suala la watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja katika kanisa Katoliki limekuwa pia likitajwa sana, huku baadhi ya waumini wa kanisa hilo wakilipinga. Eric Gitari ni mwenyekiti wa chama cha watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja nchini Kenya na pia ni Mkatoliki. Nilizungumza naye mapema wiki hii na kumuuliza ameshawahi kwani kunyanyapaliwa na kanisa.
Kiongozi wa dini la Katoliki katika Jamhuri ya Kenya, Cardinal John Njue, amejitokeza kwa umma akasema kwamba watu ambao wanapenda watu wa jinsia moja hawakubaliwi kwa jamii ya Kenya, hawafai kupatiwa haki zao, na ameleta unyanyapaa mwingi sana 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 kwa kanisa. Alafu wakati nilijitokeza mimi nikasema mimi ni mwanasheria na pia mimi napenda watu wa jinsia moja kama mimi na nataka haki. Pale nyumbani kwa parish yetu ya Chuka, makasisi waliwaita wazazi wangu wakawaambia waelezee parish mbona wanakubali mtoto yao aende kufanya mambo ambayo inakatazwa na dini la Katoliki.
Lakini we mwenyewe kama unavyojua kuna mila na desturi za Mwafrika na dini, ulitegemea itakuwa rahisi kiasi hicho?
Sikutegemea itakuwa rahisi, kwa sababu ukiangalia mila na desturi za Afrika kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapenda watu wa jinsia moja kama sisi, lakini lile jambo hakukuwa na sheria yoyote ya kusema kwamba ukipenda mtu wa jinsia moja kama wewe lazima uende jela. Saa hizi Kenya tuna ile sheria ambayo inasema kama ni mtu ambao unapenda mtu wa jinsia moja na ufanye mambo ya mapenzi na huyo mtu, utaenda jela kwa miaka 14.
Mara ya kwanza ulipojitangaza, familia yako ilichukulia vipi hali hiyo?
Wazazi wangu walikuwa naogopa kwa usalama wangu. Babangu alikuwa naogopa ya kwamba mimi kama mwanasheria sitapata heshima kwa wanasheria wenzangu. Mamangu alikuwa nafikiria mimi peke yangu ndo mtu ambaye anapenda watu wa jinsia moja kwa nchi yetu. Kwa sasa alikuwa naogopa ya kwamba sitapata mtu wa kunipenda ama sitaoleka baadaye. Alikuwa nafikiria nitaishi kama kasisi.
Lakini inaonekana Kenya pana usalama, sivyo kama unavyosema kwamba kuna unyanyapaa. Tumeshuhudia juzi tu takriban Waganda 500 ambao ni wapenzi wa jinsia moja wameingia Kenya, na wewe unasema wananyanyapaliwa.
Kenya si pazuri zaidi kwa sababu ya mambo ya watu wa jinsia moja. Hawa watu wanakuja Kenya kwa sababu kwa miaka mingi sana, ukiangalia the East African and Central Africa region, wakimbizi wengi sana hupenda kuja Kenya kwa sababu Kenya sheria zake na jamii ya Kenya ni jamii ambayo inakubali watu wa kutoka mahali kwingine ambao wanatafuta usaidizi. Si kwa sababu Kenya inapenda sana watu wa jinsia moja, ni kwa sababu ya ile historia ya Kenya kuwa nchi ambayo inakubali wakimbizi hata kama wanakimbia kwa sababu ya vita ama kwa sababu wananyanyaswa kwa sababu ya kuwa watu wanaopenda jinsia kama yao.
Unatarajia nini katika ujio wa Papa wiki hii nchini Kenya?
Tunatarajia kwamba Papa atakuwa consistent because Vatican imesema mara mingi sana kwamba kuweka sheria dhidi ya watu wa jinsia, dhidi ya watu ambao wanapenda jinsia moja ina encourage ama ina justify violence, unyanyapaa na watu kama hakutengwa na jamii zao.
Kwa hiyo hutarajii kabisa kuoa mwanamke?
Mimi sina mpango kuwa mwanamke na nishaelezea familia yangu hiyo hivyo, lakini mimi ni mzazi na niko na mpango wa kuendelea kupata watoto na mwanamke, lakini si kwa ndoa, kwa sababu kila mtu ako na haki ya kuchagua vile anataka kuplan familia yake.
Daktari huyo kutoka nchini Kenya. Na sasa hivi tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu aliyoko mjini Kampala nchini Uganda, Siraj Kalyango. Hebu tuambie mambo yamekwenda vipi leo katika ujio wa Papa Francis nchini humo?
Zuhura, niko hapa Munyonyo ambapo Baba Mtakatifu amefika na ameshahutubia watu na tayari ameshamaliza na watu wameshaondoka, na makaribisho yalikuwa mazuri, na kwa hivyo akitoka hapa atakwenda kupumzika Mbuya na kesho atakwenda Munyonyo ambapo atahutubia waumini katika sehemu takatifu ya Mashahidi, na vile vile kesho atahutubia vijana, na kesho kutwa yani Jumapili ndio ataondoka kutoka hapa kuelekea Jamhuri ya Afrika ya Kati. Lakini mapokezi yalikuwa mazuri, na vile vile amehutubia, amekwenda Ikulu huko ambapo amehutubia watu maafisa wa serikali na madiplomasia, na vile vile ni kwamba habari zinasema kwamba Rais wa Salva Kiir wa Sudan Kusini amekuwa pap, na duru za kidiplomasia zinasema kwamba anasikitishwa na hali nchini Sudan Kusini. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo hapa Munyonyo Kampala. Shughuli zimekwisha na watu wameanza kurudi majumbani kwao, na yeye anajitayarisha kwenda kupumzika kule sehemu za Mbuya. Zuhura.
Shukran sana Siraj Kalyango akiwa mjini Kampala. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Urusi imetangaza kufutilia mbali kusafiri bila visa kwa raia wa Uturuki baada ya tukio la kudunguliwa kwa ndege yake ya kijeshi na Uturuki. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amekataa kuomba radhi kuhusu kudunguliwa kwa ndege hiyo ya Urusi siku ya Jumanne na amezielezea hatua za Urusi nchini Syria ni kama kucheza na moto. Israel inasema inapanga kufungua ubalozi wake katika falme za nchi za Kiarabu japokuwa nchi hizo hazina uhusiano wa kibalozi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje amesema itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweko rasmi kwa Israel katika nchi hizo za UAE. Kiongozi wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo ametajwa kuwa ni mzima kimwili na kiakili kiasi cha kuweza kuikabili kesi yake ya uhalifu dhidi ya binadamu itakayoanza mwaka ujao. Mahakama ya Kimataifa ICC imesema ripoti ya wataalam imesema afya ya Bwana Gbagbo imetengamaa vizuri sana. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Ziara ya Papa Francis barani Afrika inaingia katika siku ya nne. Hivi sasa yuko nchini Uganda. Amepokelewa na bendi ya jeshi nchini Uganda na viongozi wengine wa kidini katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Mbali na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, kiongozi wa Sudan Kusini Salva Kiir pia yupo nchini humo kukutana na kiongozi huyo wa dini. Rais wa Ufaransa Francois Hollande wa Ufaransa ameahidi kuangamiza kabisa kile alichokiita jeshi la wenye msimamo mkali wa kidini waliohusika na mashambulio na mauaji mjini Paris wiki mbili zilizopita. Akizungumza wakati wa misa maalum ya maombolezo, Bwana Hollande amesema Ufaransa haitasalimu amri kwa hofu au chuki, lakini itabakia nchi inayoamini kwenye thamani ya utu na uhai wa binadamu. Kulikuwa na maonyesho pia na maandamano. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Ni wiki mbili sasa tangu mashambulio ya Paris kutokea. Huzuni bado kubwa. Rais Hollande aliwaongoza waombolezaji na ndugu wa wafiwa kwenye maombolezo haya, akiungana na ndugu na jamaa wa marehemu na wengi wengine walioponea chupuchupu. Majina na umri wa waliopoteza maisha yao yalisomwa kuwakumbuka.
Stéphane Albertini, 39 ans.
Nick Alexander, 35 ans.
Jean-Jacques Amiot, 68 ans.
Katika hotuba yake, Rais Hollande amesema atapambana mpaka mwisho kuhakikisha wanatokomeza kabisa kile alichokiita jeshi la wenye msimamo mkali wa kidini waliopanga mashambulizi haya.
Car nous sommes une seule et même nation, portée par les mêmes valeurs.
Sisi ni taifa moja linaloamini juu ya thamani yetu. Magaidi wanataka nini?
Que veulent les terroristes?
Kutugawa, kutupinga, kutufanya tupigane sisi kwa sisi.
Nous diviser, nous opposer, nous jeter les uns contre les autres?
Hawatafanikiwa.
Je vous l'assure, ils échoueront.
Wanatukuza kifo, lakini sisi tuna upendo, upendo wa uhai na uzima.
Ils ont le culte de la mort.
Tunaendeleza vita hivi mpaka mwisho na tutashinda kwa kubaki na kuwa na imani kwa maadili na tunu za Ufaransa.
Nous, nous avons l'amour, l'amour de la vie. En étant fidèle à l'idée même de la France, quelle est-elle?
Hii ilikuwa ni siku ambayo Paris iliwaombolezea watu wake waliouawa, lakini pia kuwapinga wazi wazi waliowashambulia. Rais Hollande anasema Ufaransa haitagawanywa na magaidi, itabakia, anasema, ile ile iliyoungana na kwamba bado inawapenda sana wale waliopoteza maisha yao. Zawadi Machibya, BBC.
Inakisiwa kuwa watu milioni 8 wanaoishi nchini Uingereza wamezaliwa nchi za nje. Idadi kubwa ya watu waliozaliwa barani Afrika sasa wanaondoka na kurejea nyumbani kwa sababu kuna fursa nyingi sana na maisha ni mazuri. Katika mfululizo wa pili wa ziara ya Nancy Kacungira ambaye ndiye mshindi wa tuzo ya Komla Dumor, anatueleza zaidi.
Hii ni baa maarufu mjini Accra. DJ Kobe anaonyesha ujuzi wake aliojifunza katika klabu mbalimbali za kaskazini mwa jiji la London. Yeye ni mmoja ya idadi inayoongezeka ya wataalamu vijana ambao mguu mmoja uko Ghana na mguu mwingine uko Uingereza, ambao wamechagua kuishi Afrika. Lakini Kobina Graham sio DJ tu. Wakati wa mchana yeye ni mhadhiri wa somo la utamaduni katika chuo kikuu cha Ashesi.
I felt London was kind of grim at the time.
Hakukuwa na fursa yoyote.
It wasn't a land of opportunity.
Kitu hasa kilichonifanya niondoke ni kwamba sikuhisi kama ni mahali ambapo naweza kuwa na watoto, kwa sababu hawataweza kujijua wao ni nani haswa.
The main thing that pushed me away was just not feeling like I could really have children there. The idea that their identity could be questioned, someone can come up to them and say, "Are you British?"
Sitapendelea mtu aje awaulize, "Je, wewe ni Mwingereza?"
Baada ya kupata shahada yake ya chuo kikuu nchini Uingereza, Kobe alipata shida sana kupata kazi nzuri. Alipohamia Ghana, amepata fursa nyingi mpya. Je, sasa ni wakati mzuri kwa watu zaidi kurejea nyumbani?
Now is the time.
Sio baadaye, wafanye hivi sasa.
Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, maisha ya Jerry Parks yalibadilika sana. Awali alikuwa akifanya kazi benki ya uwekezaji nchini Uingereza. Hivi sasa ana shirika lake mwenyewe la uwekezaji nchini Ghana lenye kampuni 10 na inawaajiri watu zaidi ya 100. Bado anapendelea kununua kahawa yake wakati akielekea kazini.
I would say that my quality of life has improved significantly since I moved back to Ghana.
Napenda kusema kwamba maisha yangu yamebadilika sana tangu kurejea Ghana.
I live less than a 5-minute drive away from home.
Kazini kwangu sio mbali na nyumbani kwangu.
As an entrepreneur, I get to set my own. Jerry sitting, setting up a job in London.
Ukifikiri kama kurejea Ghana nimeweza kuanzisha idadi kubwa ya ajira ni kitu cha ajabu sana.
By moving back to Ghana, create this number of jobs and have this amount of.
Ghana ina idadi ya kiasi cha watu milioni 25, huku watu zaidi ya milioni 1.5 wanaishi nje ya nchi. Zamani ilikuwa wazee au wastaafu waliokuwa nje ya nchi ndio hurejea nyumbani, lakini sasa mambo yanabadilika.
More recently, we are beginning to see a trend of younger
Hivi karibuni tumeanza kuona vijana wa Kighana wenye umri wa miaka 30 na 40 hivi wataalamu wakirejea.
30s, early 40s, professional.
Lakini sio Ghana pekee inayoshuhudia idadi kubwa ya vijana wataalam wanaorejea nyumbani wakitoka nchi za nje. Hakuna takwimu halisi, lakini hii ni hali inayoonekana katika sehemu nyingi barani Afrika. Nancy Kacungira, BBC, Ghana.
Na sasa naungana naye huyo aliyefanya hiyo taarifa, Nancy Kacungira, ambaye ndiye mshindi wa tuzo Komla Dumor kama alivyoambia hapo mwanzo. Karibu sana Nancy, hebu tuelezee kidogo safari yako kwa ufupi tangu umeshinda mpaka wakati huu.
Asante. Hii safari, yani siwezi kuamini kwamba nimekuwa hapa miezi 3. Imepita hivi tu.
Umeshapita.
Lakini nashukuru sana kwa sababu hapa nilikuta watu ambao yani wanataka sana kukusaidia, wanataka sana kukueleza wanavyofanya, wanasikiliza hata nikiwa na mawazo, nikiwa nasema labda tufanye hivi, wanasikiliza. Kwa hiyo kweli yani imekuwa nzuri sana.
Kwani nyumbani hawasikilizi?
Wanasikiliza. Lakini unajua ukifika mahali kama hapa unasema, unajua mtu anaweza sema ndio.
Labda wataleta pause.
Unajua unaweza nasema sisi kwani utatuambia nini? Yeah. Lakini hiyo sijakuta. Na pia sana sana Swahili mna chakula kingi sana. Kila nikipita.
Sisi tunafanya kazi kwa bidii bwana.
Ndio.
Haya, kwa waandishi chipukizi ambao wanachipukia, wanataka, wanakuangalia, labda wanasema natamani kama Nancy, unawashauri nini?
Mimi nasema yani usitamani kuwa kama Nancy. Wewe sema mimi naweza na naweza kuzidi Nancy kwa sababu ni kujiamini. Yeah, kama mimi naweza na wanaweza kabisa na mimi naamini sana. Young people nyumbani tunaweza. Kwa hiyo usijiangalie useme mimi siwezi. We fanya tu. Yeah, utafanikiwa.
Na una mipango gani siku za usoni?
Mimi narudi KTN. Mpango wangu ni kuendelea kutoa taarifa. Kila kitu nimepata hapa nataka na wengine wapate. Kwa hiyo kila nikipata namna ya kufanya taarifa na kuhakikisha kwamba wengine nao wanapata benefit.
Yeah, lazima nifanye hivyo, wanafaidika nao, ndio.
Wanafaidika na Kiswahili kinapanda vizuri tu.
Na improve kidogo.
Shukran sana. Huyo ni Nancy Kacungira ambaye ndio wa kwanza kushinda tuzo ya Komla Dumor ya hapa BBC. Kwa hiyo na mwingine ambaye unaangalia unaweza ukajaribu bahati yako, manake kila mwaka zitakuwa zinaendelea. Na kwa taarifa za michezo ni baada ya muda mfupi, usikae mbali. Pamoja na mengine, kamati ya maadili ya FIFA yakabidhi asasi inayotumia soka kusaidia watoto wa mtaani saa za mkononi za bei mbaya zilizokusudiwa kuwa mshiko kwa maafisa wa FIFA. Ni uamuzi wa kamati ya maadili. Tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus, na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo. Sudan Kusini imeendeleza matokeo ya kufana kwenye michuano ya CECAFA baina ya nchi za Afrika Mashariki na Kati inayoendelea nchini Ethiopia kwa kuwafunga Malawi bao 2-0 hii leo. Wamefuzu robo fainali bila kupoteza mechi hata moja katika kundi C. Malawi ilikuwa imeshafuzu robo fainali. Katika mechi zingine hii leo, Zanzibar ambao walikuwa wamekwisha ya aga mashindano wameifunga Kenya bao 3-1. Rwanda pia wamefuzu baada ya kuishinda Somalia 3-0. Sudan pia imefuzu kwa kuifunga Djibouti 4-0. Sasa Kenya itabidi kusubiri matokeo ya mechi za kesho kufahamu ikiwa wataingia robo fainali. Burundi na Uganda zinakutana kesho kuamua mshindi wa kundi B. Mechi ya mwisho ya kundi A ni hapo kesho baina ya Ethiopia na Tanzania ambayo imeshafuzu. Kamati ya maadili ya FIFA imetoa msaada wa saa za mkononi 48 kwa asasi ya kimataifa ya Street Football inayotumia soka kubadilisha maisha ya watoto wa mtaani. Saa hizo zilikuwa zimetolewa kama zawadi na chama cha soka nchini Brazil kwa baadhi ya maafisa wa soka wakiwemo wajumbe kadhaa wa kamati kuu ya shirikisho la soka duniani FIFA na wawakilishi wa vyama vya soka wakati wa mashindano ya kombe la dunia mwaka uliopita. Baadhi ya saa hizo inaaminika zilinunuliwa kwa zaidi ya dola 20,000. Na nikukumbushe kwamba unazo siku tatu zilizobakia kupiga kura kumchagua mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Washindani watano ni hawa unaowaona nyuma yangu. Lakini sikiliza maelezo kuhusu utakavyopiga kura.
Shiriki kuchagua mwanasoka bora Afrika wa tuzo ya BBC mwaka huu. Piga kura katika bbc.com/African Football au kwa simu ya mkononi. Nambari ni alama ya kujumlisha 447786202008. Tuma nambari 1 kumchagua Pierre-Emerick Aubameyang, 2 kumchagua Andre Ayew, 3 ikiwa unamchagua Yacine Brahimi, nambari 4 kumchagua Sadio Mane na 5 kumchagua Yaya Toure. Mwanasoka bora Afrika, tuzo ya BBC mwaka 2015.
Ni hayo tu katika michezo, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.